Habari za kuhuzunisha kuhusu kifo cha rais wa Tanzania John Pombe Magufuli kilichotokea jana. Taarifa rasmi kuhusu kifo cha kiongozi huyo ilitangazwa katika televisheni ya taifa TBC na makamu rais Samia Suluhu Hassan majira ya saa 5:30 kwa saa za Dar es Salaam, akisema Rais Magufuli amefariki kwa maradhi ya moyo.
Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye amefariki kwa maradhi ya moyo katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu.
Katika matangazo haya tutakuwa na ripoti kuhusu wasifu wa hayati Rais John Pombe Magufuli ambaye alikuwa ameanza uongozi wake wa awamu ya pili baada ya kushinda uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka jana. Vilevile tutakuwa na wachambuzi.
Magufuli kimetangazwa katika televisheni ya taifa TBC na makamu rais Samia Suluhu Hassan majira ya saa 5:30 kwa saa za Dar es Salaam. Kulingana na tangazo la makamu rais Hassan, kiongozi huyo wa Tanzania kwa kipindi cha miaka 6 iliyopita alifariki majira ya saa 12 jioni katika hospitali ya Mzena mjini Dar es Salaam kutokana na matatizo ya moyo. Hassan alisema marehemu Magufuli alianza kuugua tarehe 6 Machi na kulazwa katika hospitali ya Muhimbili na baadaye kuhamishiwa katika hospitali ya Mzena. Kifo cha Magufuli kimekuja wiki 3 baada ya kiongozi huyo kutoonekana hadharani na kuzusha uvumi ulioenea ndani na nje ya nchi kwamba anaumwa na amepelekwa nje ya nchi kwa matibabu. Mkuu wa idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika Mwamoyo Hamza ameongea na mwandishi wetu wa jijini Dar es Salaam Idi Uwesu, ambaye alianza kwa kueleza kuhusu taarifa ya kifo cha Rais Magufuli.
Makamu wa Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan majira ya saa 5 kuelekea na dakika 30 alitangaza kwamba Tanzania imepata msiba mkubwa wa kuondokewa na aliyekuwa rais wa Tanzania John Pombe Magufuli ambaye amefariki majira ya saa 12 jioni ya leo tarehe 17 ya mwezi wa tatu, na amefariki katika hospitali ya Mzena ambayo iko hapa jijini Dar es Salaam, ambapo alikuwa akipatiwa matibabu kutokana na matatizo ya mfumo wa umeme katika moyo.
Kwa hiyo kulingana na makamu rais ni kwamba amefariki kutokana na tatizo la moyo.
Naam, katika taarifa ya makamu wa rais ameeleza kuwa hayati John Pombe Magufuli alianza kupata shida ya matatizo ya moyo kuanzia tarehe 6 ya mwezi huu, ambapo alipelekwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili hapa Dar es Salaam na alipatiwa matibabu na hatimaye tarehe 7 ya mwezi huu akaruhusiwa na akarudi Ikulu jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuendelea na shughuli zake za kila siku. Lakini tarehe 14 akaanza tena kujisikia vibaya na ikabidi akimbizwe katika hospitali hiyo ya Mzena ambapo ndio alikuwa akiendelea kupatiwa matibabu kutokana na tatizo la mfumo wa umeme katika moyo.
Naam, Idi, tunajua ni mapema zaidi, lakini makamu rais ametoa maelezo yoyote kuhusu habari za maziko na jinsi Tanzania itakavyoomboleza msiba huu?
Makamu wa rais ameeleza kwamba Tanzania inaingia katika maombolezo kwa muda wa siku 14 kuanzia hii leo kufuatia kifo cha Rais Magufuli, na kwamba kwa taarifa za mazishi na taarifa zingine kuhusiana na msiba huo zitaendelea kutolewa kadri muda unavyozidi kwenda. Kwa hivyo kwa leo zaidi tu ya kufahamisha umma wa Tanzania juu ya kifo cha rais, hajazungumza tena habari nyingine ya nini kitafuata ama mazishi yanaweza kufanyika lini, lakini ameeleza kwamba taarifa hizo zitaendelea kutolewa hapo baadaye. Lakini kwa sasa kama taifa limeingia katika maombolezo ya siku 14 na bendera zitapepea nusu mlingoti kuashiria maombolezo hayo katika siku zote hizo 14.
Naam, bila shaka kama unavyosema, tangazo limetoka majira ya saa 5:30 usiku. Kwa hiyo ni muda ambao wakazi wengi wa Dar es Salaam na nchi nzima ya Tanzania kwa jumla wanakaribia kwenda kujipumzisha kwa usiku. Lakini umeweza kusikia maneno watu wakizungumza chochote kuhusu msiba huu labda, au televisheni ya taifa inatangaza nini sasa hivi?
Kwa upande wa wananchi wa kada mbalimbali, kwa kweli sehemu kubwa ni watu ambao wameonyesha mshtuko na kuhuzunishwa sana na kifo cha Rais Magufuli, na wengi wao ikiwa katika dakika hawaamini kama ni kweli Rais Magufuli amefariki, lakini zaidi wanamzungumza kama kiongozi aliyekuwa na uthubutu na kwa yale ambayo alikuwa akiyatekeleza. Wengi wanamzungumza kama ni kiongozi ambaye alitokea akiwa na utofauti na wenzake waliotangulia, hasa katika kufanya mambo mengine ambayo wanaeleza ni magumu, lazima mapambano dhidi ya rushwa, masuala ya usimamizi wa rasilimali za taifa kwa nguvu zote, na alikuwa mkali kweli. Kwa hivyo hayo ni mambo ambayo kwa sehemu kubwa mpaka sasa Watanzania wamekuwa wakijadili hivyo na kuonyesha mshtuko mkubwa na huzuni, na wengine wakipeana moyo na kusema Watanzania wawe watulivu ili kusikiliza viongozi wa serikali watawaambia nini katika siku za usoni. Lakini kwa upande wa television ya taifa, baada ya tangazo hilo, na limekuwa likirudiwa, naona kama kila baada ya dakika 5-10 wanalicheza tena hiyo video ya makamu wa rais akitangaza msiba huo. Lakini kwa television nyingi ikiwemo na ya taifa zimeanza kupiga nyimbo za maombolezo kuashiria kuanza kwa maombolezo ya kifo cha Rais John Pombe Magufuli.
Kulingana na katiba ya Tanzania ni kwamba makamu rais Samia Suluhu ataingia kuchukua uongozi wa urais, lakini kuna tangazo lolote ambalo limetolewa kuhusu lini ataapishwa ama je?
Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye amefariki kwa maradhi ya moyo katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu. Mheshimiwa Rais Magufuli alilazwa tarehe 6 Machi mwaka huu katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete kwa tatizo la moyo la mfumo wa umeme ambalo kitaalamu linajulikana kama chronic atrial fibrillation ambalo alikuwa nalo kwa zaidi ya miaka 10. Aliruhusiwa tarehe 7 Machi mwaka huu na kuendelea na majukumu yake. Tarehe 14 Machi mwaka huu alijisikia vibaya na akakimbizwa hospitali ya Mzena ambapo aliendelea na matibabu chini ya uangalizi wa madaktari na wauguzi wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete hadi umauti ulipomkuta. Mipango ya mazishi inafanywa na mtajulishwa. Nchi yetu itakuwa katika kipindi cha maombolezo kwa siku 14 na bendera zitapepea nusu mlingoti. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Asanteni sana.
Leo giza nene limetanda nchini Tanzania na wananchi wa taifa hilo wana simanzi kubwa sana kwa kifo cha Rais John Pombe Magufuli kilichotokea jana. Rais Magufuli ndiyo kwanza ameanza uongozi wake wa awamu ya pili baada ya kushinda uchaguzi mkuu mwezi Oktoba mwaka jana. Mwenzangu Hadija Riami anaripoti kumwelezea Magufuli.
Rais Magufuli alikuwa na umri wa miaka 61 akijulikana kwa ukali wake katika utendaji kazi ambao ulimfanya akapewa jina la Buldoza, lakini pia mtetezi mkubwa wa wanyonge kutokana na sera za kupigania haki ya taifa la Tanzania, kusimamia rasilimali zake zifaidishe wananchi na kupambana vikali na rushwa. Magufuli katika enzi ya uhai wake amekuwa akijivunia mafanikio makubwa aliyoleta katika awamu yake ya kwanza ya uongozi na kusimamia ujenzi wa miundombinu na kuelezea kuwa alifanikisha kuiingiza nchi katika uchumi wa daraja la kati. Marehemu Magufuli ambaye alizaliwa Chato, magharibi mwa Tanzania mwaka 1959 alipata shahada ya kwanza kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kurejea chuoni hapo kama mwalimu na hatimaye kuendelea na masomo hadi kupata shahada ya uzamivu au PhD. Alianza siasa mwaka 1995 Kwa kuchaguliwa kama mbunge katika chama tawala cha CCM. Na tangu wakati huo Magufuli amekuwa katika baraza la mawaziri kuanzia utawala wa marehemu Rais Benjamin Mkapa hadi Rais Jakaya Kikwete. Rais Magufuli atakumbukwa kwa kuwa na msimamo mkali sana kuhusu janga la COVID-19 ambalo limeutikisa ulimwengu kwa kusema Tanzania imefanikiwa kutokomeza virusi vya korona kwa sala na kutumia dawa za mitishamba, na hivyo kuwataka wananchi wasiwe na hofu, kamwe COVID haitaliumbisha taifa, na kusema kulikuwa hakuna haja kuweka masharti ya kujikinga na virusi hivyo kama ilivyokuwa inafanyika katika nchi nyingine kwingineko barani Afrika na duniani kwa jumla.
Hebu tutaje ni nchi gani ambayo haijafa watu na korona? Maelfu wanakufa. Kuna nchi iliwahi kupoteza watu 3,000 kwa siku moja, na wanavaa barakoa, saa nyingine wanavaa mbili mbili. Ninawaomba sana ndugu zangu wa Kristo, ndugu zangu wa Tanzania, tujue Mungu yupo. Mungu anaweza kila kitu. Tusiogope, siku moja tutakufa. Hata mimi nitakufa kutokana na alichokipanga Mungu. Naweza nikafa kwa korona, naweza nikafa kwa nini. Na ndiyo maana mnaniona hata mimi sijavaa barakoa, sio kwamba siogopi kufa.
Tanzania mara ya mwisho kutoa hesabu kuhusu maambukizi ya virusi vya korona ilikuwa ni Aprili 29 mwaka 2020. Wakati huo kulikuwa na kesi 509 zilizoripotiwa na vifo 21 kulingana na shirika la afya duniani WHO. Magufuli kwa wengi anaelezewa kuwa ni mchapakazi na mkali na mwenye kuweza kuchukua hatua wakati wowote. Na tangu aingie madarakani amechukua hatua kama vile kuwafukuza kazi watumishi wa umma wakati wowote alipohisi hawatimizi wajibu wao, akiwa na msemo wa kutumbua majipu na hapa kazi tu. Nachukia wezi kwa kweli, watakoma. Mwizi anatoka Ulaya au anatoka West, East, South, mwizi ni mwizi tu, lazima waule wachuya. Kwa hiyo tutaendelea kubana mianya yote, alisikika akisema Rais Magufuli. Moja ya masuala anayosifiwa Magufuli ni jinsi alivyopigania haki ya uchimbaji madini na makampuni ya nje ya Acacia na kampuni mama Barrick hadi pande hizo mbili zikakubaliana Oktoba mwaka 2019 kulipa dola milioni 300 na kuipatia serikali ya Tanzania asilimia 16 katika kampuni yao iliyopewa jina la Twiga. Katika kile kilichoonekana na makundi ya haki za binadamu kama serikali ya Magufuli kuzuia uhuru wa habari, utawala huo umefungia magazeti kadhaa. Amnesty International inasema magazeti ya lugha ya Kiswahili kama Raia Mwema, Mawio na Mwanahalisi yote yalifungiwa kwa muda baada ya kuchapisha nakala tofauti za kumkosoa rais. Rais Magufuli katika miezi ya karibuni amekuwa mstari wa mbele kuelezea alivyoleta mafanikio makubwa katika taifa la Tanzania kwa kuifanya nchi hiyo ni nchi ya viwanda, huku akijivunia nchi hiyo kuingia katika uchumi wa kati mwaka jana kwa mujibu wa Benki ya Dunia. Mungu ailaze roho ya Rais Magufuli mahali pema peponi. Amin.
Baada ya kupata wasifu wa Rais Magufuli na mwenzetu Hadija Riami, namkaribisha Idi Ligongo akusomea habari za dunia.
Shirika la upelelezi la Marekani FBI linaeleza kupokea idadi kubwa ya malalamiko kutoka kwa umma juu ya mashambulizi ya kimtandao kwa mwaka uliopita, ikijumuisha yaliyohusu COVID-19 na kukosesha Wamarekani bilioni 4.2. Kituo cha FBI cha kupokea malalamiko kilipokea malalamiko 791,790 kwa mwaka wa 2020, ikiwa ni ongezeko la asilimia 69 zaidi ya mwaka 2019 na ikiwa ni idadi kubwa toka kuundwa kwa kituo hicho miongo kadhaa iliyopita. Idara hiyo imeeleza katika ripoti mpya iliyotolewa Jumatano. Kwa ulinganisho, jumla ya hasara iliyopatikana ilikuwa ni dola bilioni 3.5 mwaka 2019 na bilioni 1.5 miaka mitano iliyopita, kwa mujibu wa ripoti. Russia itakuwa mwenyeji wa mkutano muhimu leo Alhamisi kufufua mchakato wa amani wa Afghanistan, ikiwa ni mfululizo wa mikutano inayoandaliwa na Moscow ikijaribu kuweka njia kwa serikali ya mpito mjini Kabul na kumaliza umwagaji damu.
Marekani yenyewe imejikita zaidi katika mazungumzo yaliyosimama katika mji mkuu wa Qatar kukutana na nchi muhimu za kikanda ili kuwalazimisha Rais Ashraf Ghani, wanamgambo wa Taliban na viongozi wengine wa Afghanistan na kuunda serikali ya mpito haraka iwezekanavyo. Mkutano wa Moscow utajumuisha mwakilishi wa Marekani Zalmay Khalilzad na wawakilishi kutoka Pakistan na China, kwa mujibu wa maafisa. Mkuu wa idara ya haki za binadamu Michelle Bachelet wa Umoja wa Mataifa amekubali maombi ya Ethiopia ya kufanyika uchunguzi wa pamoja kuhusiana na ukanda kaskazini wa Tigray, ambapo Bachelet amesema kuna uwezekano uhalifu wa kivita umefanyika. Mapigano baina ya vikosi vya serikali na chama tawala cha zamani cha Tigray People's Liberation Front TPLF kimeamua maelfu ya watu na kulazimisha mamia kukimbia makazi yao katika eneo la ukanda wa milima inakadiriwa kufikia milioni 5. Umoja wa kaskazini wa Tigray, ambapo Bachelet amesema kuna uwezekano uhalifu wa kivita umefanyika. Mapigano baina ya vikosi vya serikali na chama tawala cha zamani cha Tigray People's Liberation Front TPLF kimeamua maelfu ya watu na kulazimisha mamia kukimbia makazi yao katika eneo la ukanda wa milima inakadiriwa kufikia milioni 5. Umoja wa Mataifa umeeleza kuwa na wasiwasi kufanyika kwa unyama katika eneo la Tigray, huku waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken akielezea matendo yaliyofanyika ndani ya eneo hilo kutokana na tofauti za kikabila. Uganda hapo jana imezindua kipimo cha haraka cha COVID-19 kikifadhiliwa kwa upande kidogo na wagunduzi wa Ufaransa, ikitarajiwa kukiuza katika nchi za kusini mwa jangwa la Sahara ambapo kunahitajika miundombinu ya upimaji wa virusi vya korona. Kipimo hicho kinachotumia damu ya kidoleni kilitengenezwa na jopo la chuo kikuu cha Makerere ambacho ni cha zamani zaidi nchini Uganda. Kwa ufadhili kidogo wa ubalozi wa Ufaransa, taifa hilo la Afrika Mashariki lina historia ndefu ya magonjwa kama vile HIV na Ebola ambayo yamefanya liwe na wataalam wa magonjwa. Mahakama ya Misri imemhukumu mwanaharakati maarufu Sanaa Seif kwa mwaka mmoja na nusu gerezani Jumatano kwa kusambaza habari za uongo, kwa mujibu wa dada yake na vyanzo vya mahakama. Shirika la habari la Reuters linaeleza kwamba Seif alikamatwa Juni 2020 nje ya ofisi ya mwendesha mashtaka wakati akijaribu kuandikisha malalamiko kuhusu shambulizi kwake yeye na mama yake wakati wakifanya kampeni kuwasiliana na kaka yake aliyefungwa Alaa Abdel Fattah, mwanaharakati wa Misri anayefahamika sana na makundi ya haki za binadamu.
Kama mlivyosikia katika habari zetu, Rais Magufuli amefariki dunia kwa matatizo ya moyo. Taifa la Tanzania kwa mara ya kwanza wanashuhudia kiongozi aliye madarakani katika ngazi ya rais anafariki. Mwenzangu Idi Ligongo amezungumza na mwenyekiti wa chama cha upinzani cha NCCR Mageuzi, James Mbatia, ambaye anaanza kwa kuelezea umuhimu wa taifa kushikamana katika kipindi hiki cha musiba.
Rais John Pombe Magufuli kwa mujibu wa katiba, licha ya kwamba ni binadamu kama binadamu wengine, alikuwa mkuu wa nchi, ni mkuu wa serikali na ni amiri jeshi mkuu. Kiubinadamu ni kweli kwamba hatunaye na tunawapa pole sana familia yake, makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan, wa Tanzania wote kutokana na msiba huu mkubwa ambao ni wa mara ya kwanza kwa taifa letu kupata msiba wa kiongozi wa ngazi ya rais akiwa madarakani. Ni mara ya kwanza kwa nchi yetu. Kwa hivyo huu ni mtihani mkubwa kwetu sisi taifa la Tanzania kuona ni namna gani tunavuka kipindi hiki ambao ni mtihani mkubwa wa kuweza kuangalia tutakalolifanya kwa mpaka kumpumzisha na kuweka maslahi ya nchi mbele kwanza kuliko maslahi mengine yoyote. Na kwa kuwa kwenye jambo kama ile likitokea, na ni la kiongozi, ni mkuu wa nchi, mkuu wa serikali, amiri jeshi mkuu, kuna utaratibu uliowekwa wa kikatiba Na utaratibu huu wa kikatiba lazima tukubali ufuatwe. Ukifuatwa utaratibu wa kikatiba, na kwa kuwa ndio unaifanya jamii inakuwa katika hali ya zile nguzo kuu tatu zilizoko kwenye wimbo wetu wa taifa ya hekima, umoja na amani, ninaamini tutafanikiwa kuvuka mtihani huu ili taifa liendelee kusimama na kuwa taifa moja. Na kwa kweli wa Tanzania ni kipindi kigumu sana ambacho inabidi kila Mtanzania kujitafakari kwa makini, na inapotokea jambo kama hili, mnasahau tofauti zenu nyingine zote, basi mnakuwa ni na sauti moja ili kuweza kushughulika na tatizo lililotokea, alafu mnakuja na yale mengine baadaye. Kwa hivyo ni waombe wa Tanzania, ni rai yangu ni tuchukue yale mazuri aliyofanya Tanzania kwa ajili ya waliobaki na matendo yake mema kwa ajili ya waliobaki na vizazi vijavyo. Roho yake ipumzike kwa amani.
Mheshimiwa Mbatia, kile vile vile tungependa kufahamu kama ulivyogusia, hii ni mara ya kwanza kwa Tanzania kupoteza kiongozi ambaye yupo madarakani. Kwa kipindi kama hiki, unadhani kitu gani cha msingi ambacho ungependa kuona kinafanyika kwa Watanzania wote? Maanake kuna masuala ya kisiasa, kuna masuala ya itikadi, kuna masuala ya kutofautiana katika masuala haya yote ya mambo ambayo yamekuwa yakienda nchini Tanzania.
Kweli utatusaidia sana. Lazima tukubali kwanza tunapita katika kipindi kigumu sana, kwanza kwa hali ya dunia ilivyo na huu ugonjwa wa corona, na sisi Tanzania ni sehemu ya dunia, sio kisiwa. Na ujue kwamba Maalim Seif Sharif Hamad alikuwa makamu wa rais wa Zanzibar pamoja na katibu mkuu kiongozi Balozi John William Kijazi walifariki tarehe 17 ya mwezi uliopita, yani ni mwezi mmoja kamili tangu walipofariki, na amefariki Mheshimiwa Magufuli. Na unaweza kuona tatizo na labda namna gani tuliweza tukasimamia ile misiba miwili, lakini huu ni amri jeshi mkuu, yani ndani ya mwezi mmoja nchi inapita kwenye msuko mkubwa, yani haijatulia, haijafanya nini, imepata tena msiba huu mkubwa. Kwa hiyo Watanzania tulichukulie jambo hili ya kusema makosa yetu ya jana, japo yasikitisha sana, ni mafundisho yetu ya leo, lakini tujue pia Watanzania wako kwenye hali ya hawajaondoka kwenye hasira za kiuchaguzi. Unajua uchaguzi mkuu ulifanyika tu mwaka jana, miezi minne na nusu hivi tangu rais alivyoapishwa kuingia madarakani. Kwa hiyo kuna sitofahamu ambayo ni kubwa, taifa lina huyu anavuta huku, huyu anavuta huku, huyu anavuta kule, lakini tunasahau sasa yale ya kidunia, tunakuja na yale ya kijamii ambayo tunaona kwamba sote tunapita katika mtihani huu. Tanzania kwanza, mambo mengine baadaye. Kwa hivyo haya mambo ya vyama, mambo ya madaraka, mambo ya ambayo yatatugawanya zaidi tuyaweke pembeni, ili tuweze tukazungumzia umoja ambao uko kwenye wimbo wetu wa taifa. Na sisi tunamwamini Mwenyezi Mungu, na tukimwamini Mwenyezi Mungu, tukimkabidhi haya, na sisi binadamu tukajibidisha, tukaonyesha uongozi, na uongozi wenyewe huwe ni uongozi adilifu, uongozi wenye uwazi, uongozi ambao unahakikisha kwamba Tanzania inakuwa ni sehemu salama na nzuri zaidi ya kuishi, wakati huu tukiwa kwenye mtihani mkubwa katika historia ya taifa la Tanzania.
Huyo ni James Mbatia, mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi, akizungumza nasi kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Kufuatia taarifa za kufariki kwa Rais John Magufuli, mwenzetu BMJ Muridhi amezungumza na mwanaharakati na mfuasi wa chama cha CCM Jessica Musala akiwa hapa mjini Washington DC, na akaanza kwa kumuuliza jinsi yeye na Watanzania wengine wanaoishi hapa Marekani walivyopokea habari hizo.
Tumepokea kifo chake kwa mshtuko mkubwa. Hakuna ambaye alikuwa amejitayarisha kwa hili. Tumepoteza kiongozi muhimu, kiongozi imara. Ni hasara kwa taifa letu na tutamkumbuka kwa mengi kwa kweli. Ukiangalia kwa watu tunaokwenda Tanzania kutembea, ukiona maendeleo aliyoyafanya, hiyo ni mojawapo. Ukiona alivyojitahidi kuhakikisha kwamba mambo ya rushwa, tutamkumbuka kwa hilo. Ukiona alivyofanya kutekeleza ndoto ya Mwalimu Nyerere kuhamisha makao makuu Dodoma, na ukaona Dodoma walivyoijenga na kuiendeleza. Alikuwa ni mtetezi wa wanyonge, alikuwa anasikiliza, akubembeleza makosa.
Tunajua hakuna mkamilifu, lakini kwa kweli tumepoteza chuma na Afrika imepoteza kiongozi wa mfano bora.
Na kabla ya kifo chake, hali ya wasiwasi tayari ilikuwa imeanza kutanda.
Kwa habari za kuhuzunisha kuhusu kifo cha rais wa Tanzania John Pombe Magufuli kilichotokea jana. Taarifa rasmi kuhusu kifo